Dozen Selection.
Nini kimeongezeka kwenye maisha yako baada ya kuongeza huu mwaka? Huu mwaka ulikuwa una thamani gani kwako?
Of course, unajua mwaka jana nilifanya makubwa. Of course, yaliyotokea hata mi sikudhania. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho nimekifanya mwakani, natamani na mwaka huu kifanyike tena kwa kiwango cha juu zaidi. So mwaka huu nimejipanga.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Yes.
Nzuri sana. We ni moja kati ya producers ambao wamefanya kazi nyingi pia na Kayumba, no doubt. Na moja kati ya kazi ambazo umefanya naye pia ni kazi ambazo zimefanya vizuri. Relationship na Kayumba ilianza vipi? Mlikutanaje yani? Ilikuwaje mkakopi hivyo mkaanza kufanya kazi?
Kwenye mziki watu wengi wanavyosema na hata mimi ninavyoamini, kwenye mziki kuna kitu kinaitwa chemistry. Kuna mtu unaweza ukabond naye vizuri na mkawa mnaweza kufanya kazi zenu kwa uhuru, kwa kuwezana na feeling kuumana. Kwa hiyo kitu cha kumshukuru Mungu, nilikutana naye muda mrefu sana. Tumetoana na mimi na yeye mbali sana. Mimi nilikuwa chini, yeye mwenyewe pia kipindi hicho alikuwa down. Tukatoka, yani nafikiri miaka kama sio minne mitano. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikutana naye kwa kumuomba bana tu record. Kwa kweli nishamsikia BSS, japo sijamsikia akihit na nyimbo. Tukamiana kuanzia hapo, tukaanza kufanya kazi mpaka leo tuko pamoja. Mungu anasaidia. Yeah.
Ni muda gani tangu umeanza kufanya naye kazi? Pengine mnatimiza miaka mingapi?
I'm not sure ni minne au mitano.
5.
Yeah. Ni muda mwingi umekuwa.
Nice.
Yeah.
Kitu gani unashukuru sana kwenye mahusiano yenu umekifanikisha kupitia mahusiano yenu?
Of course nimekuwa mkubwa na watu wengi pia wameniamini kupitia kazi nilizofanya na yeye, na naamini pia ni mtu ambaye tunaweza tukabond ndoto tukafika mahali. Yes.
Pengine mwaka jana ulikuwa mwaka mzuri kwako na kwa vijana ambao unafanya nao kazi. Umekuwa ni mwaka ambao mmetengeneza hits na nini. Ilikuwa vipi kufanikiwa kutengeneza hits zaidi ya moja? Sio wewe as main producer peke yake, lakini na watu wengine ambao pia ukifanya nao kazi walifanikiwa kutengeneza kazi kutokea kwenye studio yako. Ilikuwaje? Ilikuwa vipi kwenu? Yaani turn out kwenu ilipokewaje? Feeling ilikuwa vipi?
Of course kitu chochote ambacho kinafanywa na mtu zaidi ya mmoja kinakuwa very perfect na kinakuwa kiko straightly. Yaani of course mwanadamu peke yake hajitoshelezi, ndio maana watu tunaweza kuchangia mawazo, tukamchukua huyu, tukamchukua huyu, tunapata experience mpya kila mtu. Kwa hiyo kikiunganishwa unapata kitu kimoja kizuri zaidi. Kwa hiyo feeling yake iko noma sana. Yeah.
Kayumba tunaweza tukamgroup kwenye kundi la type gani ya wasanii?
An artist, live performer, songwriter, a superstar. I say jamaa ana talent kubwa sana. Yaani niseme tu talented. Yes.
Nice. Tuje kwa upande wa umeniambia mwaka 2022 umefanya vitu ambavyo Kayumba amekufanya umekuwa mkubwa na nini. Hii inanirudisha kwamba umefanikiwa pia kutengeneza hits na artist wakubwa pia kwa mwaka 2022 akiwemo Harmonize. Unadhani ni ile mahusiano yenu ya na wewe na Kanumba ndo yamekuleta hapa, ama pengine kuna jinsi mahusiano hayakuhusika kabisa kwenye hili?
Mungu akitaka kukusaidia hawezi akashuka yeye akaja kukusaidia, ila anakupa mtu wa kukusaidia kukusogeza kwenye ndoto yako. Kwa hiyo wewe mwenyewe umeshika mic kunihoji mimi, kuna mtu ambaye alikusogeza mpaka ukazoea kushika mic na kumuuliza mtu. Kwa hiyo lazima respect sehemu ambayo kwako ni source, ili mradi hata unakoenda wewe unajua unaenda wapi. Kwa hiyo natambua kwamba yawezekana huyo mtu ambaye unamuona mwingine nimefanya naye kazi ananitrust, anaamini sound yangu na nini, ameamini baada ya kuona nimefanya sound ya fulani. Nobody trust from nowhere, hayupo. Kwa hiyo kwa sababu niliweza kufanya vitu fulani na fulani na mtu mwingine ananiamini, kwa tunafanya. Yeah.
Ilikuwa vipi kufanya kazi na Harmonize kwa mwaka jana?
Nice moment ever.
Niambie kuhusu hiyo moment.
Ujue kitu kingine ambacho sikuwahi kujua kuhusu Harmonize ni artist ambaye yuko talented sana. Tukichukulia mfano labda nyimbo ya Kontawa Champion. Yaani sisi wenyewe tuliwaza ataimba nini. Lakini tumefika studio anachokiimba na tunachokisikia, sema huyu jamaa noma. Ile kwa sababu ni nyimbo ambayo ilikuwa iko complete, ilikuwa inahitaji mtu aimbe. Lakini can you imagine yeye aliweza akaimba na akafeel.
Moment ilikuwa vipi wakati ya Kontawa kupigia simu ya brother? Unajua Harmonize ametaka kukaa kwenye hii ngoma afu inabidi twende tukarekodi.
Of course wakati anamcheki tulikuwa naye. Kwa hiyo it was very fun. Yaani si tulifly, yani tulichukulia kama wewe au utani. Of course mimi ndo nikawa na mtu wa kumnani msanii wa kumwambia bana, hii ni kweli. Hii hawezi kukucheck DM mtu akaanza kukuambia kuhusu kufanya nyimbo from nowhere. Hii ni kweli, inabidi ifanyike. Na ikafanyika. Yeah.
Tunaweka kwenye kundi gani Harmonize? Tunaweza mdefine kama msanii wa type gani? Anaweza kuwa kweli ni namba moja kwa muda huu?
Ujue namba moja ni kutokana na namba moja ipi. Mimi naweza kukuambia namba moja, mwingine akakwambia namba mbili, mwingine akakwambia namba tatu, namba ngapi. Kwa hiyo inawezekana na judgment ya mtu anamjaji mtu kutokana na nini, kwa vigezo gani. Unajua kwenye kumpa mtu namba unampa kutokana na vigezo unavyoviona wewe ni sahihi. Sio? Mimi naweza nikakwambia namba moja, mwingine aka nini. So I can't judge it because sijapewa category kwamba huyu tumjaji kwa kutumia hiki na hiki na hiki, unamuonaje namba moja, namba mbili. Yeah, lakini ni msanii mnoma, yani anafanya vizuri sana.
Back kwenye maisha yako sasa. Unafanya kazi na Kayumba, right? Producer wengi ambao wanafanya kazi na wasanii most of the time ukipiga nao story baada ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano ya kufanya kazi na huyo msanii, atalalamika kwamba huyo msanii alimnyonya na nini. Terms za ufanyaji kazi na Kayumba ziko vipi?
Sisi tunafanya biashara. Very wise, tunafanya biashara, sisi tunafanya biashara, mimi na yeye wote tunafanya biashara. Kwa hiyo kuachana kwamba sisi ni washikaji, ila ni wafanya biashara. Ndio maana leo unatuona tuko hapa, my investment na nini. Isingewezekana kwa mtu mwingine ungemsikia analalamika, ulishai kuona wapi nimepost au nimezungumza, jamani mimi nimedhulumiwa hela fulani. Ni ngumu kwa sababu ninachokifanya mimi nakuwa nimekidhamiria. Kama nimedhamiria kukufanyia bure na kufanyia bure unaondoka. Kama nimedhamiria tufanye biashara, hii nyimbo ni biashara, inakuwa ni biashara. Kwa hiyo iko hapo.
Nice.
Yeah.
Good. Mafia 2023 sasa hivi mipango iko vipi kuifuata hii kwa, I mean, kwenye huu mwaka?
Mwaka huu nimejipanga na nafikiri very soon nitaita waandishi wa habari kufungua studio yangu official, my new studio ambayo bado iko inatengenezwa na nini.
Ndio.
Aya, ni studio moja.
I'm sorry.
Ni studio moja hivi ambayo of course very expensive studio. Hivyo, yani ukiona
Ndio. Ngoja unapoongelea masuala ya expensivity unanikuna kidogo. Ngapi zimedondoka?
kwa sababu bado hatujamaliza.
Si ndio? Mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi nimetumia kama if I'm not mistaken milioni 15 na naendelea kufanyia marekebisho.
Yani hiyo imefika asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Iko 85.
Na imeshatumia zaidi ya milioni 10.
Nimetumia milioni 15.
Ni studio tu, sio vifaa.
Sio vifaa mzee wangu. Sure.
Yaani hiyo ni ile deco nini hapa itawakataa nini?
Yeah. Ni decoration, rent. Yani ni kuhusu tu nyumba na nini, bado vifaa vyenyewe na nini.
Acha masiara bwana.
Yes.
Zaidi ya milioni 10 kufanya deco tu ya studio.
Yes, kutokana unaweka nini? Yaani kwa mtu ambaye anajua decoration akifika, nikisha siku naifungua studio yangu mkifika, nitaomba niwe na mtu wa decoration pembeni kwa sababu sitaki kuongea kitu ambacho hakina uhakika. Au anawaambia hii kitu inachukua bei fulani, chukua bei fulani, hii rangi ni ya bei fulani, kwa sababu hata huwezi tu kupaka tu rangi from nowhere, lazima awepo mtu wa decoration. Kwa hapa panatakiwa pakwe rangi hii, pafanye nini. Kwa hiyo ni I'm going to introduce my expensive studio tangu nianze mziki.
Nasubiri kukutana hiyo kitu.
Yeah.
Kayumba ametoa shilingi ngapi hapo?
Kwa mkweli. Kwa mkweli.
Kayumba ametoa shilingi ngapi? Ametoa.
Kuchangia yani ameongezea kwamba baba wewe hii hapa.
Sijafungua studio ya mchango. Yaani ni outcome ya biashara yangu ndio imefanya nifungue studio.
Sio kwamba Kayumba amekuja kwamba baba mwanangu wewe sikiza unajua tumesha
Hapana. Hapana.
Hajawahi.
Hajawahi. Mimi na yeye tunafanya biashara. Kwa hiyo alafu Kayumba, watu wengi kitu ambacho sichokijua kutoka kwa Kayumba, Kayumba ni msanii mmoja very smart.
Okay.
Ndio maana watu wengi wanauliza kwa nini nimestick naye na yeye kwa nini amestick na mimi. Ni msanii ambaye ana make sure siumii mimi wala haumii yeye. Kwa hiyo haya ndio matokeo ya kutokuumizana.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana.
Yeah.
Hongera sana. Umeachia ngoma na Kontawa ambayo umefanya pia na Kayumba. Mnao niombea maba, bonge moja la ngoma actually. Hongera sana. Chochote unataka kutuambia kuhusiana na ngoma? Video pengine plans za kushoot?
Video tayari ishashutiwa, nafikiri uko kwenye editing na madirector na nini na vitu vingine. Of course mimi ni kidogo kwenye project yangu iko tofauti. I'm not a DJ. But ukisikiza ile nyimbo, mimi hamna sehemu nimeimba by the way. Mimi nimecompose muziki, nimecreate, wameimba wao na nini, lakini mwenye hati miliki ya ule wimbo, mwenye wimbo ni mimi. Kwa sababu mimi ndo nimecompose, nimecreate, mimi ndo producer, mimi ndo artist by the way. Kwa hiyo wale nimewashirikisha.
Tusije kusikia sijui Kontawa, sijui Kayumba, nye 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 malipo, sijui mapato, sijui
No, haiwezi kutokea kwanza. Kwa sababu ni watu ambao wanafahamu biashara yangu.
Wakuache mbali
Kabisa. Kabisa.
kwenye masuala ya mapene.
Kaa.
Nakubali. Nakuelewa. So video tunachia lini?
Nafikiri nitawataarifu ikishaisha tu kwa director, nitapenda nifanye niite press au nifanye chochote, nitafanya chochote ili mradi ni launch vizuri kwa sababu ni video yangu ya kwanza. Yeah. Kwa hiyo sitotaka tu iwe hivi tu locally. Lazima nitaita, nitataarifu waandishi wa habari, nitataarifu medias na vitu, yani by any means nitafanya namna.
Nice.
Yeah.
Nzuri sana. Mafia, mimi nashukuru sana kwa muda wako na nikutakia kila la kheri kwa mwaka 2023, ukawe mwaka mwema sana. Au sio bwana?
Yeah, kabisa.
Hongera pia kwa kuzaliwa leo.
Asante sana.
Hi my brother. Unatimiza miaka mingapi sijakuuliza?
Bado mimi kijana mdogo.
Mingapi? Maswala kwanza kuniambia kijana mdogo afu mingapi?
Kijana mdogo. Ukiuliza miaka, hata nikienda hospitali huwa naandika adult, I'm adult.
Wanaandikaga pale age, inaandika kwenye age pale unataja namba.
Au sio bana?
Mbona una miaka mingapi mkubwa?
Na mimi ni adult tu. Nimesha barehe, naweza kufanya mambo yangu.
Wa PD unamsikia kijana. Una miaka mingapi ise?
Nimebarehe bro, niko zaidi ya miaka 18.
Kayumba alijipataga kwa dada mmoja hivi akajiweka pale. Wewe hawaji.
Sijui kama alijipata, na mimi sio mtu wa type hiyo.
Wewe hutaki kujipata kwa nini mapene?
Mimi sio mtu wa type hiyo.
Wewe upendi kuomba.
Mimi sio mtu wa type hiyo. Naamini kwenye ninachokitafuta.
Amen.
Yeah.
Siku wewe ndio ulimwambia Kayumba wewe umefeli wewe. Ukakaa na mama anakupa mapeni achana naye.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo ndio ulimwambia Kayumba achana naye.
I'm not sure kama alishai kupitia hiyo situation kwa sababu kuna vitu vingine ni private na personal. Kwa hiyo sijui, ila mimi sijai kushauriana na vitu kama hivyo na sivijui kama alishai kutokea kwenye maisha yake. Mimi nachojua ni mziki wake na mambo ya project.
Wewe hujui kabisa kwamba wanaitwa alishawahi kukaa kwa mama mmoja hivi akatulia. Mbona hizi stories zinasemekana bwana, Kayumba alishawahi kushikwa na mama mmoja mapene ni.
Hapana, ni story. Inawezekana ni story. Mi story of course naweza nikawa nimesikia, lakini kwa sababu mimi sina uhakika au siwezi ku direct kusema ndio kimefanyika kitu fulani. No.
Appreciate sana kwa muda wako. Kwa hiyo uko single?
Mwanaume ambaye yuko kamili hawezi kuwa single. Wanaosemaga wako single inabidi wapimwe. Sure.
Kama kweli wewe uko single unaona mwanamke mmoja, hebu mtaje jina.
Sasa kuna maisha.
Kae humo bwana Mafia. Appreciate sana kwa muda wako.
Bana fresh.
Hai.
Dozen Selection.